Kuna taarifa zimepatikana muda mfupi uliopita kuhusiana na mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanasheria Bwana Tito Magoti pamoja na mwenzio Theodori Gain kwamba wameachiwa huru. Kama inavyokumbukwa kwamba Tito na mwenzie huyu walikuwa wamewekwa nguvuni kwa kitambo. Sasa kuna mdau alikuwa amenitumia taarifa huko Instagram, alikuwa yupo mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu na alipata taarifa hizi kwamba ameachiwa. Na ujumbe alionitumia ni huu hapa: kaka Chahali, nipo Kisutu hapa, naona kakaangu Tito Magoti na mwenzie Theo wameachiwa. Kwa hiyo hizi ni habari njema kwa sababu hawa vijana wamekuwepo rumande kwa muda mrefu, huku haki ikiwa imepindishwa. Sasa shirika la haki za binadamu, kituo cha haki za binadamu kimetoa pia taarifa kikieleza kwamba Tito na Theo wameachiwa baada ya mwaka mmoja wa kuwa nguvuni na walishtakiwa kwa makosa ya uchumi, kwamba kutakatisha fedha na vitu kama hivyo, lakini wamelazimika kulipa shilingi milioni 17. Wote wawili hao Tito na Theo wamelipa shilingi milioni 17 ili kuachiwa. Pengine ni la muhimu kwa sasa ni kwamba wapo huru, lakini huu ni uonevu. Hapa kuna maelezo kwamba wameingia makubaliano kwa kukubali kosa moja kati ya matatu, wamelipa shilingi milioni 17 serikalini na DPP ameondoa makosa mawili. Wameachiwa kwa masharti ya kutotenda kosa la namna hiyo ndani ya miezi 12. Ikumbukwe wamekuwa ndani kwa zaidi ya mwaka mmoja bila upelelezi kukamilika. Huu ni uonevu, lakini kwa sasa nadhani tusherekee kwamba vijana hawa wawili wametoka, na hili pengine linaakisi kilichotokea kwa Eric Kabendera, mwandishi wa habari maarufu ambaye naye alikamatwa na kuwekwa ndani kwa uonevu kwa zaidi ya miezi 8. Makosa yake yalikuwa ni kama haya ya kutengenezwa ya kutakatishaji pesa na vitu kama hivyo, lakini baadaye aliweza kutoka, kuachiwa huru baada ya kufanya malipo kama hivyo alivyofanya kina Theo. Kwa hiyo na alipotoka Eric, kuna baadhi ya watu walimwandama wakasema sijui ameuza utu wake sijui na vitu fulani. Ni rahisi sana watu kuongea vitu kama hivi kwa sababu hawako katika nafasi ya hawa waliokumbwa na vitu kama hivi. Imagine katika mazingira kama haya mtu umewekwa jela, halafu inatokea opportunity ya kununua uhuru wako, japo si halali, japo haipaswi kuwa hivyo, lakini unafanyaje? Sasa Tanzania yetu ya sasa hivi ndio imekuwa hivi, ambapo haki inanunuliwa na ni mwenendo mbaya, lakini kwa sasa ni vema tufurahie yale yanayotokea, then tufanye jitihada ya kupambana na hali hii. Lakini for the time being, cha muhimu ni kwamba hawa ndugu zetu wapo huru, Tito Magoti pamoja na Theo, kama ilivyokuwa kwa Eric Kabendera. Japo uhuru huo kwa kweli unasikitisha, watu wanalazimika kununua uhuru wa makosa ambayo hakuyafanya. Wamekamatwa kwa makosa ya kuonewa, wakawekwa ndani muda mrefu kwa makosa ya kuonewa, wamepigwa danadana nyingi za kupatiwa dhamana, hatimaye wanakuja kuachiwa huru kwa kulipia. Huu ni uonevu na unapaswa kulaaniwa kwa nguvu zote. Yaani inafanana na vituko vilivyokuwa vikitokea eneo fulani Mwananyamala kule hapo Dar es Salaam, ambapo vibaka walikuwa wanamvamia mtu, halafu wakishampora wanapiga kelele ya kuita mwizi mwizi. Kwa hiyo yule mtu licha ya kuporwa anaishiwa kupewa kipigo na wananchi wakidhania kwamba ni mwizi, na wale vibaka wanakuwa wameondoka. Ndio inachofanya serikali hii, na inajigamba kwamba imetengeneza mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha kutokana na hii kuwakamua watu wasio na hatia. Huu kwa kweli ni unyama, na natumaini kwamba utahamasisha wapenda haki kuhakikisha kuwa unakomeshwa mara moja. Lakini kwa sasa naweza kusema tu pole sana Tito Magoti, pole Theo. Mungu ni mwema, nashukuru mmetoka. Natumaini mapambano ya kudai haki yatazidi kuendelea. Asanteni na kwaherini.